Takriban saa 24 kabla ya ziara ya Mfalme Charles nchini, Tume ya Haki za Kibinadamu nchini inahisi kuna mengi yaliyotokea kipindi cha kikoloni na kusababisha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu.
The colonial administration stole large amounts of highly productive land from the local population and removed communities from their ancestral lands.
The British government should implore its investors holding massive and fallow lands in Kenya in the midst of many landless and impoverished communities to surrender the same to the people and the government of Kenya for settlement and development.
Isitoshe, wengi kati ya waliopigania uhuru waliaga dunia. Tume hiyo inadai mashirika ya kimataifa ya Uingereza yalibuni mifumo ya kisiasa iliyowakandamiza raia wa Kenya.
The British occupation was characterized from inception by an extremely brutal and excessive force, with punitive and violent expeditions that saw unprecedented crackdown of all individuals, communities, and associations that resisted its political ventures in different parts of the country.
We expect the King to express British government's commitment to human rights and the rule of law in its foreign policy and operations.
Kundi hilo pia limeibua maswali na hata kulaumu kitengo cha mafunzo ya jeshi la Uingereza hapa nchini Kenya, BATUK, kuhusiana na mauaji ya Agnes Wanjiru yaliyofanyika miaka 11 iliyopita. Wanjiru aliuawa na wanajeshi wa Uingereza na mwili wake kutupwa kwenye tanki la maji taka. Waliohusika na mauaji hawajawahi shtakiwa.
By the time Wanjiru's body was found, all the Batuk soldiers who had been at the hotel had returned to the UK.
Ziara ya Mfalme Charles III ni ya kwanza katika nchi ya Kiafrika tangu kutoa kiti cha ufalme mwaka jana. Ziara hii inaambatana na shinikizo kubwa kwa Uingereza na familia ya kifalme kutathmini upya historia ya ukoloni na kutambua jukumu lao katika uuzaji wa watumwa.
The British government should consider a reparative development program which provides special material support for the people and the region that continue to suffer the long-term and emerging effects of colonial policies and current investment by the British corporations and citizens.
Zaidi ya athari za kihistoria, Uingereza inalenga kuimarisha uhusiano wake na Kenya, ikiwa ni pamoja na ushirikiano katika kukabiliana na ugaidi. Ben Kirera, K24, Nairobi.